Mheshimiwa Deo Mwanyika, swali la nyongeza.
Ukiacha kiwanda cha Lupembe bado kuna viwanda vingine vitano vinavyomilikiwa na kampuni ya DL pale katika mkoa wa Njombe ambavyo vimedorora. Ni nini mkakati wa serikali kuhakikisha viwanda hivyo vinafanya kazi au mwekezaji ananyang'anywa viwanda hivyo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Ndio maana tunasema kwamba katika ile tathmini inayofanyika, ukiacha katika kiwanda cha Lupembe ni pamoja na viwanda vingine vitano ambavyo Mheshimiwa mbunge ameviainisha hapo. Na baada ya tathmini tutatoa majibu ya jumla. Vipo viwanda ambavyo tutavichukua na vipo viwanda ambavyo tutaviboresha ili viweze kusaidia wakulima wetu wa zao la chai. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Simon Songe Lusengekile, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Serikali ina mpango gani wa kufufua viwanda vya pamba cha Nasajineri Ngasamu ambavyo vilikuwa vinamilikiwa na Nyanza mkoani Simiyu jimbo la Busega?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mpango tulionao sasa hivi, tuna aina mbili ya mpango. Moja, kuna viwanda ambavyo tutavipeleka katika vyama vya ushirika na sisi wizara tutatoa fedha kwa ajili ya kuviboresha ili vitumike. Lakini vingine mpango tulionao ni kutafuta wawekezaji ili waweze kuwekeza katika viwanda hivyo ambapo watakuwa wanunuzi wakubwa wa zao la pamba kwa ajili ya wakulima. Kwa hiyo hiyo ndio mipango yetu ambayo tuko nayo sasa hivi na ipo katika mkakati ambao upo katika utekelezaji. Mheshimiwa Spika, asante.
Mheshimiwa Husna Juma Sekiboko, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Kudhibiti uingiaji holela wa matunda nchini, serikali imechukua hatua mbalimbali zikiwemo kuanzisha mamlaka ya udhibiti wa nafaka na mazao mchanganyiko COPRA, ambayo itaweka utaratibu wa kuwezesha uingizaji na usafirishaji nje wa mazao ya nafaka na mazao mchanganyiko yakiwemo matunda, kuhamasisha uanzishaji wa viwanda vya kusindika matunda ili kuimarisha soko la ndani na kupunguza upotevu, kutoa ruzuku ya pembejeo kwa mazao ya matunda ikiwemo maembe, machungwa na parachichi ili kuongeza tija, na kuimarisha utafiti na uzalishaji wa mbegu na miche bora ya matunda kulingana na mahitaji ya soko. Mheshimiwa Spika, hatua hiyo itaongeza uzalishaji wa matunda kutoka tani 6,530,302 mwaka 2022-2023 hadi tani 765,139 kwa mwaka 2024-2025.
Mheshimiwa Husna Sekiboko, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, mkoa wa Tanga ni maarufu sana kwa kilimo cha matunda na hasa machungwa, lakini machungwa yetu bado hayajapata soko zuri kwenye viwanda. Ni upi mkakati wa kuboresha kilimo cha matunda ili kuweza kukidhi mahitaji ya viwandani? Mheshimiwa Spika, swali la pili, pamekuwa na changamoto kubwa ya kuoza kwa matunda kabla ya kufika sokoni. Ni upi mkakati wa kujenga cold rooms, vyumba baridi kwa ajili ya kuhifadhi matunda?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Moja nimthibitishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba tunatambua kwamba mkoa wa Tanga ndio moja ya mkoa ambao tunautegemea sana kwa mazao ya machungwa, na tunakiri kabisa kwamba kuna changamoto kubwa vile vile katika kuoza kwa matunda hayo ambayo imekuwa ni moja ya jitihada kubwa ambayo tunayo sasa hivi. Sasa kazi kubwa ambayo tumeifanya sasa hivi ni kuhamasisha sekta binafsi kuingia katika kujenga viwanda vidogo vidogo kwa ajili ya kuongeza thamani ya mazao haya, kama kutoka katika tunda kutengeneza katika juisi. Na Tanga ndio mkoa wa kipaumbele ambao sasa hivi tumeuweka. Lakini katika kudhibiti upotevu wa mazao kutokana na kuoza ni kwamba sasa hivi tunao mpango madhubuti na tumepata fedha kutoka African Development Bank kwa ajili ya kujenga hizi cold rooms kwa ajili ya kuhifadhia haya matunda. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Anastasia Wambura, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kumekuwa na tabia ya kupeleka sokoni matunda ambayo hayajakomaa na hili lina athari katika ubora kutokana na kwamba yanakosa ladha na virutubisho vinakuwa Havijakamilika kutengenezwa katika matunda. Je, nini kauli ya serikali kuhusiana na hili?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Anachokisema Mheshimiwa mbunge ni kweli, na sisi kama wizara kauli yetu ni moja tu. Kwanza hilo jambo haliruhusiwi, na kuna wakati mmoja palikuwa na mnunuzi alinunua parachichi kutoka Njombe ambazo zilikuwa hazijakomaa, na matokeo yake zilienda zikatupwa zote pale Dar es Salaam kwa sababu zilioza kabla ya muda na kwa sababu zilikuwa hazijakomaa. Na moja ya hatua ambayo sisi wizara tulichukua ni pamoja na kumfutia leseni ya kutokushiriki katika biashara ya mazao hapa nchini kutokana na kuenenda kinyume na taratibu ambazo tumeziweka. Kwa hiyo sisi tutaendelea kufuatilia na kuwachukulia hatua wale wote wanaonunua matunda ambayo hayajakomaa kwenda katika masoko yetu. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.